Mimi napenda zawadi. Mimi napenda zawadi. Mimi napenda zawadi, napenda mtu wangu anispoil, yani anionyeshe kwamba ananijali, ananifikiria kwa njia ya zawadi.
Sio wewe, wanawake wote.
Lakini asipofanya pia namuelewa. Kwa sababu binadamu tunatofautiana. Umeelewa? Inawezekana mimi ambavyo nahisi mwenzangu anawaza kichwani, sivyo kabisa yeye anavyowaza. Umeelewa? Kuna mtu mpenzi wake akienda sehemu kama pale mlimani, akiingia hizi kuingia atatoka hata na kibanio cha nywele ampelekee mpenzi wake. Alafu kuna mpenzi wangu mimi kumbe alienda mlimani kunywa pombe. Sasa atatoka na bia aniletee? Hapana, kuna shughuli yake ilimpeleka pale, atafanya shughuli yake ataondoka. Kwa kuna tofauti hiyo, lakini kusema kwamba swala kwamba napenda zawadi au sipendi, napenda sana zawadi. Yaani ukiniletea zawadi nakuwa kama mtoto mdogo, kwa nimezaliwa sasa hivi. Naweza nikacheka barabara nzima natembea nacheka. Yaani niko tu na smile na smile na smile.
Eh?
Tulia basi.
Toa yote. Kopesa imobimba.
Yeah,
Zwa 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 zwa.
lakini this is what I know. Kuna kitu inaongeza kwenye mahusiano yenu. Kwa wanaume nadhani wengi hawajazoea au hawajazoeshwa kuwa spoiled. Wapenzi wao kuwa spoiled. Yaani hivyo vitu ambavyo teknolojia inavyozidi kukua na vyenyewe vinaingia. Yaani kwamba mpenzi wako anaweza akatoka akakununulia kitu nje ya soksi, boxer na vest au saa. Aha, ni hivyo vitu vinaingia sasa hivi. Ndio maana ukiona hizi siku wanakuambia, tumechoka kuletewa boxer, tumechoka kuletewa vesti, tumechoka kuletewa soksi, tumechoka kuletewa saa, kwa sababu ndio vitu ambavyo mtoto yote wa kike akiangalia haraka haraka mnunulie nini mpenzi wake ataona ni vitu kama hivi. So now mimi na enjoy. Mimi naweza nikakaa literally napita kwenye mtandao nikakuta labda tuseme tai. Kama mpenzi wangu ni mtu wa kuvaa suti, zile tai kali proper zile za kishua zile, why not? I buy that. Mpenzi wangu ana hapana, hapana.
Za 25,000 30.
Classic. Nikwambia kitu classic classic yenyewe abona wewe hapana, maduka gani unanunua hayo?
Ndio hizo. Mimi navala suit na ebe.
Aya, mpenzi wangu anapenda kuvaa, labda anapenda kuvaa hizi chains sijui ni nini. Nimeona chain fulani proper, kaela kapo kakununua hiyo gramu 2 sijui ngapi. Why not? Nanunua, kinaandikwa na ka message pale, anapokea delivery popote alipo.
Nipata kununulia cheni. Hii nimeshaichoka hii.
Sijui umenielewa. Nimeona sijui bracelets nini.
Navala hadi nataka kunikaba sasa.
Yaani mimi I love to spoil my guy. Napenda kumspoil mwanaume wangu as long as iko ndani ya uwezo wangu. My guy, ni boyfriend's day, ni normal day, ni makande day, you'll enjoy. As long as iko chini ya uwezo wangu. 'Cause I know how it feels mimi nikipokea. So I assume kwamba na yeye nikifanya hivyo anakuwa anajisikia vizuri, ana feel the same. Sasa kuna mtu tangu mmeanza mahusiano hajai hata kupokea pipi, sio kutoa wala kupokea. Oya, watu mnateseka.
Unapokea lawama tu.
Ay, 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 ay. Kuna watu mko kwenye mahusiano kwa ajili ya mateso, mnateseka, mnateseka. Wewe hujai kupewa pipi wala kutoa pipi, mko tu hapo mnapigizana kelele kelele kelele. Hapana bwana, hapana. It's supposed to be something. Mapenzi ni raha. Yaani ukiyaongelea kwanza mwenyewe una enjoy. It's supposed to be a happy thing. Sasa wewe umekaa na mpenzi wako hapo maskini. Wewe unasema oh, hana hela ya kununulia maua. Zawadi sio maua peke yake. Zawadi sio saa peke yake. Zawadi can be anything as long as kimetoka kutoka moyoni. Leo mtu anaenda zake dukani, unaona kuna clip za watu wako kwenye mahusiano mitandaoni huko. Ukiwaangalia unasema hadi hawa wako kwenye mapenzi wana enjoy hivi, mimi nakosea wapi? Mimi nakosea wapi? Kumbe zawadi zao anaweza ameenda huko amepita mkutano na miogo, kamnunulia mpenzi wake miogo, akamwambia baby nimekuletea miogo, najua hujala siku nyingi. Mtu anafurahi, ana enjoy. Fanya kilichoko chini ya uwezo wako. Acha kupambana na kwamba oh, nimeona kido sio kaletewa badala ya maua hela ndo zimefungwa kama maua. Achana nayo mambo. Achana nayo. Achana nayo. Make sure kwamba wewe unamspoil mpenzi wako.
Mpenzi wangu anapenda miwa, namnunuliaga miwa.
Unamsafisha tu meno, una figo.
Pelekea. Amsaidia afya. Ni mwendo za miwa, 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 miwa. Kane sukle.
Ataumwa meno sasa.
Wakula msindikizia na wimbo ya Falile Kane sukle. Miwa.
The Bantu, the Bantu.